Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zuchu pamoja na Diva the Boss bwana.
Yep.
Na kitu ambacho kimefanyika hapa ni kwamba Diva baada ya kuona maneno ya watu yamekuwa ni mengi sana mitandaoni kwamba Zuchu
Okay.
kwa nini kipindi kile ambapo anaingia kwenye game la mziki watu wengi wa kike, yani wasanii wengi wa kike wakubwa hawakumkaribisha kama ambavyo Anjella amekaribishwa.
Kwenye game la muziki. Yeah. Yani kama tulivyoona kwa dada Angela. Kweli kweli kwamba hakuonekana yani hivyo madada wanamsupport Zuchu karibu kwenye game Zuchu, kama tulivyoona kina Nandy, kina Mawasama na wengine wengine, hakuonekana, hawakuona hivyo. Kwa watu wanajiuliza maswali, kwa nini huyu hamkumsupport na Angela amemsupport hivyo?
Au ndo sababu ya Zuchu pia kuacha kumsupport tena Anjella eti?
Huenda, lakini
Kwa mimi sasa hamkunikaribisha, itakuwaje mimi nikaribishe? Kila mmoja apambane na hali yake.
mkaribishe mtu, kila mtu apambane na sehemu alipo, kwa sababu mimi nilikaribishwa na Wasafi kama Wasafi, basi na yeye ni Konde Gang, na yeye atakaribishwa na kina Harmonize, hivyo atatambulishwa, atafika, atakuwa mkubwa. Lakini pia mimi nasema hizi mambo za record label Wasafi na Konde Gang kwa hapa ambao tunaonekana watu ambao wapatani patani, ndio imesababisha asiweze kumposti, asimsupport, kwa sababu angefanya vile ni kama angekuwa anampromote kwamba na Zuchu kamposti ni nini, vitu kama hivyo. Kwa maana yake uongozi, yeye anaweza kuwa na wiwa kufanya hivyo, lakini uongozi unambana sheria, ambaye itabidi ufuate sheria tunazosta kwamba una support nini wewe?
Mkataba usemi hivyo.
Una post nini ili weje? Kwa nini unashinda kupost? Umekosa wasanii wa kupost. Kuna post hata kina Shilole, kuna post hata kina JD, una post Angela wa nini? Unaweza kama mkata hivyo, yani unawiwa kufanya hivyo, lakini ulipo sehemu uliopo, alafu na upande wa pili ni kama ni hasi na chanya, hawapatani. Hivi hasi na chanya ndio zinapatana?
Hasina ni hasina chana, yani manake ni watu ambao wakigusa tu hivi.
Kinatokea kitu chanya na ya maisha au ni chanya na chanya, maanake hazikutani, zinachengana kila moja.
Hasi na chana si fresh. Au manake wenyewe ni chana na chanya. Ni hatari sana. Sasa Diva the Boss bwana, baada ya kuona kwamba Angela amekaribishwa sana, Diva the Boss amekuja na ujumbe na kusema kwamba amemposti Zuchu, alafu nakuja kusema kwamba baada ya wananchi baadhi kusema kwa nini Zuchu alipoanza safari ya mziki hatukumkaribisha, badala yake posti kibao za wasanii wa kike leo na jana zimepostiwa kumkaribisha Angela kwenye mziki na posti za watu maarufu pia. Naomba samahani sana kwa kitengo cha wanafiki kikiongozwa na hii posti niliyoiposti mimi hapa. Tunachukua nafasi hii rasmi ya leo kumkaribisha Zuchu katika mziki.
Kwa muda wote huo toka mwaka jana, kwa maana na kina Diva pia hawakufanya hivyo.
Yani leo ndo wote si ndio kitengo cha wanafiki kikiongozwa na Diva
Hawakufanya hivyo, ndio maana na yeye mwenyewe akiwepo, wanatumia siku hii na fursa na muda huu kuomba msamaha na kumkaribisha Zuchu rasmi kwenye mziki.
kuomba msamaha na kumkaribisha. Anasema kwamba naona mwaka 2021 itakuwa ni yako, kwamba utakuwa ni wako. Amekosea hapa, ameandika itakuwa ni yako. Anasema kwamba naona mwaka 2021 utakuwa ni wako. Na umeanza kwa spidi sana ise. Likes kama zote, comments kama zote, followers kama wote, YouTube imeshika, ngoma mtaani kila mtu ni sukari. Na tuzo naziona zikiwa kwenye kabati. Endorsement zitakuja na kabati maalum la tuzo, na hakika litawekwa withi au na mapambo.
Pambo.
Anasema kwamba hivyo tusamee sana, tunakukaribisha katika mziki rasmi. Karibu sana Zuchu. Pave the way mama. Anasema kwamba tena make Tanzania proud.
Proud. Kwa leo ndo wamemkaribisha rasmi, kwa sababu wamewakaribisha wengine wakina Angela tumeona amekaribishwa, lakini nani Zuchu hatukuwahi kuona anamkaribisha. Kwa hiyo kupitia watu wote ambao kwa ma haters nini na Diva akiwepo, wanasema rasmi tunamkaribisha aingie kwenye game. Lakini kishaingia yeye tayari ashakuwa na jina lake sasa hivi.
Yeye tayari sasa hivi yeye kashapokelewa, haina haja.
Shani yeye haina haja. Ashafika hadi huko Kenya.
Yaani sasa na kusema kwamba yani wewe unatafuta hela za Zuchu.
Kama unatafuta hela za Zuchu.
Yaani maana yake kumkaribisha sasa hivi ni kule tu kutafuta ushogeshoge ili kule hela zake.
Yeah, okay, uwe karibu na Zuchu, Zuchu akujua kama waga ni shabiki yangu. Lakini ashakaingia mjini kitambo sana. Toka mwaka jana. Katangazwa mwaka jana na bado anaendelea kufanya maajabu kwenye muziki.
Masukari anatembea manini huko ma YouTube yuko hatari, ana maviews wa kutosha. Kwa asivi yuko moto.
Followers milioni 2.2 ya
Hivi ana followers milioni 2 eh? Yuko moto sana. Anatembea wakati kipindi kile alikuwa chini kabisa, wamemtambulisha akiwa bado na followers wachache.
Aka Zuchu kanaweza kakampiga Tanasha.
Nini idadi ya followers yani kwa speed alionayo mdada ni hatari, sio nchi. Kwa sababu kaanza mwaka jana akiwa na followers wachache. Unaona katembea nani hapo alikuwa na followers karibia milioni 1 na sehemu na Tanasha, lakini asimu kucheki asimu huyu hapa na milioni hizo mbili, huyu hapa na tatu. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda Tanasha nani huyu hapa Zuchu anazidi kujiongezea mashabiki, mashabiki, mashabiki.
So subscribers kalivyopita kama upepo.
Wote East Africa nzima asili hakuna kumfikia. Wote wanakaa, yani si nani si nani, kako moto kadada ka watu. Kazi juu ya kazi, wakina Lava Lava wote kashaweka pembeni kwanza, sema Queen Darleen si weka pembeni, naanza kumfukuzia Mbosso.
Kina Queen Darleen yote.
Na Mbosso muda sio mrefu kanamkalisha subscribers YouTube. Kwa yuko vizuri, yuko ana speed yake. Wakina Diva ndo wanakumbuka kumkaribisha leo. Lakini dada ashaingia mjini kitambo sana.
Huyu hapa anasema kwamba I don't think if it is true, kwamba sidhani kama ni kweli, but naona ni kwa sababu Zuchu kwa WCB. Sijui wasanii wengine wana tatizo gani na Diamond, au ndo hawapendi mafanikio yake, wanakuwa na jealousy sana, wanatamani hata ashuke kimziki, lakini wapi?
Wanatamani watu wanaumia, wanatamani aporomoke kimziki. Hatari.
Kwa ni kweli waliacha kumpost kwa sababu wana jealousy na Diamond.
Huenda, unajua watu, inawezekana ni kweli. Tatizo pale wanahisi labda Wasafi kifanya hivyo. Kuna wengine walikuwa wanajishtukia wenyewe, labda watahisi watu wanajipendekeza. Nikifanya hivyo labda nahisi watu wanajipendekeza Wasafi, lakini hapana, kusapotiana muziki na support yeyote. Hata Wasafi pia wana support mtu ambaye ni yupo chini. Hivyo muziki mambo yanaenda.
Huyu hapa akasema kwamba yani umemaliza mama, tuma namba nikurushie muamala upate walau Pepsi baridi hapo ulipo. Huyu hapa anasema kwamba wanamwombea mabaya wakati ndo anaendelea kufanikiwa. Anasema toka namba 1 na Davido walisema sana, oh, Diamond kaimba nyimbo hadi leo kiko wapi sasa? Anasema okay, oh, Diamond kaiba wimbo hadi leo kiko wapi sasa?
Kaiba.
Wameumbuka. Anasema mwenzao anazidi kutoboa tu, kwa sababu kwamba chuki pia walikuwepo, kwamba walikuwa wana waogopa Clouds. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ni kweli, lakini na kingine walishindwa kumkaribisha kwa sababu walijua ni kiboko yao. Wanamuonea kwamba wanamuona Anjella hajui kuimba, ndio maana wameamua kumposti.
Hatari sana. Kama hajui kuimba ndo maana wameamua kumpost wakina nani sasa manake Wasama kwa wanajua kwamba huyu anaweza kafika popote, lakini unaweza ukashangaa akawakalisha.
Muona Anjella hajui kuimba ndio maana wameamua kumposti. Kuna WhatsApp kina nani?
Sasa mnamchukulia poa, afu ndo akaja akatembea zaidi akawakalisha wote.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.